Dunia vile ambayo tunatembea, tuko na aina mbili ya njia ambayo tunapotembelea ndani. Tuko na njia ya utakatifu na njia ambayo ya uovu. Na kila ambaye amekuja mahali hapa kuzungumza, kuwezesha kuzungumza kwa njia ya uovu. Na Yesu akasema ya kwamba yoyote anapojikana akabebe msalaba yake. Yoyote anapojikana akabebe msalaba yake. Msalaba ambaye alizungumzia ni kuchukua hatua yake na kutembea jinsi ambaye alikuwa anataka, kuchukua njia zake na kusimama na kazi yake kila pale anapotaka na kutembea kwa utakatifu. Hii ambayo imekuja kuzungumza kwa siku ya leo. Unaweza ukachukua kama kuna kina Biblia yako pale ni sawa, kama hauna tena ni sawa, hakuna shida. Unaweza ukasoma kitabu ya Marko 8 kuanzia 34 kwenda pale, utampata Kristo anazungumza nini pale. Akasema ya kwamba inakufaidi nani ukapokea kila kitu kwa hii dunia na ukapoteza nafsi yako? Itakufaidi nini ukafanya kila jambo ukaweza kujulikana, lakini nafsi yako ikaweza kupotea? Ukiingia pale 36 inazungumza ya kwamba watu wakahitaji nafsi zao kwa vitu. Kwa siku ya leo imekuja tuzungumze kwa ajili ya kupoteza nafsi zetu. Watu tunapoteza nafsi zetu kwa ajili ya mambo ya ulimwengu hii. Watu tunapoteza nafsi zetu kwa sababu ya msukumo ya watu. Watu tunapoteza nafsi zetu kwa sababu ya marafiki zetu. Watu tunapoteza nafsi zetu kwa sababu ya familia. Yesu akaweza kusaidia na akaweza kusimamisha kwa sababu ya kwamba vile ambayo tunapoishi, wengi tumepoteza nafsi, wengi tumepoteza uhai kwa sababu ya vitu ya msukumo ya dunia. Utasema nafsi itapotezaje? Utakuwa unaishi ambayo unasema ya kwamba umeokoka ni vizuri, ambayo unasema ya kwamba unaimba ni sawa, ambayo unasema ya kwamba wewe ndio unahubiri ni sawa, lakini ilifika mahali ukaanza kusema ya kwamba kwa ajili ya msukumo ya watu, ukaanza kupoteza nafsi yako, ukaingiza kwa mambo ya uganga, na hivyo vyote vinakuja kwa sababu ya msukumo. Na Yesu Kristo akaweza kusaidia kwa sababu hivi vitu vimeenea na hivi vitu vinamelemeta vile ambavyo jinsi tunapoviona, na mtu ambaye atakusaidia ni Yesu Kristo ambaye amekuja nisungumuze, usije ukapoteza nafsi yako kwa sababu ya vitu. Na Kristo peke yake ndiye ataweza kusaidia unapombeba kila pale unapoenda. Ukiwa kazini uko naye, ukiwa kwa biashara uko naye, ukiwa unatembea kwa barabara uko naye. Yaani kila pale unapotembea uko na Yesu Kristo, ukitetemekea dhambi, hapo ndio Yesu Kristo anafurahishwa na wewe. Lakini siku hizi watu tulimkataa Kristo, tukaamua ya kwamba Yesu Kristo anachelewesha. Tukasema ya kwamba waje tukajifanyie vitu zile ambazo tunaona inaenda haraka haraka. Na hizo ndio vitu zinakuja baadaye zitakula. Hizo ndio vitu zitakuja baadaye za kufanya ukaweza kuchutiana na Mungu. Na Kristo amekuja kwa siku ya leo kwa sababu wewe na mimi na tukaweza kusaidiana, ukaweza kutoka kwa hiyo dhambi na itakuwa vyema. Mara ngapi ambayo tunapata mtumishi wa Mungu aliitwa vizuri, aliitwa na sauti ya Mungu akasikia ya kwamba anafaa akafanye kazi ya Mungu na kuendeza kutangaza habari njema kwa watu wakaweza kutoka kwa dhambi. Lakini ilifika mahali akasema ya kwamba wacha nika exchange hii nafsi yangu nikapatiane kwa shetani ndio nikaweza kupata kitu fulani ama nikapata gari. Unapata huyo mchungaji alibadilika na akaanza kutumikia shetani kwa sababu ya msukumo ya watu.
Kwa sababu ya gari ambayo anapoiona. Mpendo, unaposimama na Mungu gari itakuja. Unaposimama na Mungu kila kitu itakuja. Lakini kwa sababu ya kwamba sisi tunamkataa. Nani alisema ya kwamba shetani ndiye ako na vitu? Na Mungu akasema ya kwamba vyovyote vinapoonekana ulimwengu huu ni vyake. Kila kitu ni yake. Lakini sisi tulikuja tukaaja njia za Mungu kwa sababu ya kwamba ya vitu. Tukabadilisha nafsi zetu, tukabadilisha mwenendo zetu, tukaanza kutumia muovu, tukaanza kutumia uovu na tukaingia ndani sana mpaka tukaanza kuvutia watu wao pia wakaweza kupotea. Leo nimekuja nikuambie kwa siku ya leo, Kristo amenitoa mahali hapa kwa sababu wewe na mimi, na tukaweza kusaidiana kwa ajili ya kwamba hakuna mtu ambaye atakusaidia isipokuwa Kristo. Hakuna mtu ambaye atakuwezesha kusimama kwa hiyo pengo kama hujamkubali Kristo. Kristo peke yake ndiye ambaye atakusaidia, kwa sababu nami pia si kutoka mbinguni nikaanguka hapa duniani. Nami pia nilikuwa na uovu, nilikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua, lakini nilipokubali Kristo akaweza kunisaidia na ilikuwa vyema. Siku hizi, kitambo walikuwa nasikia tu watu wana exchange vitu, wana exchange vitu na pesa, wana exchange vitu kwa vitu. Lakini siku hizi watu wali exchange vitu na maisha yao, waka exchange maisha yao kwa mambo ya kishetani, waka exchange maisha yao kwa sababu ya kwamba shetani anahitaji damu, na hiyo damu utaitoa wapi? Utatoa kwa mwenzako ambaye uko naye karibu. Na hiyo vyote ulifanya hivyo kwa sababu ya msukumo. Siku hizi watu wakaexchange maisha yao kwa ajili ya mali. Siku hizi watu wakaexchange maisha yao kwa ajili ya mali, ya vitu ambavyo vinapotokea. Lakini Kristo akaweza kusaidia kwa sababu ya kwamba tusipoteze nafsi zetu kwa ajili ya vitu. Hivi vitu vyote ambavyo tunapoviona vilikuwepo. Kila kitu ambayo unapokiona sura ya kwamba wewe ndio wa kwanza kuiona vilikuwepo. Na tusije tukapoteza maisha yetu kwa sababu ya vitu, na Mungu anapotusaidia itakuwa vyema. Mara ngapi ambayo unapata hata maisha, kwa maisha ambayo tunapoishi siku hizi, msichana anapokuwa kwa nyumba akitaka kuoleka, kitu ya kwanza, hata kama amepata mchumbe ambaye anaweza kumchumbia na wakaishi kwa amani, kitu ambaye anafaa kuulizwa na wazazi wake, wataulizwa kwamba na huyu mtu ako na nini? Ako na ploti? Ako na magari? Ako na kazi gani? Hiyo ndio kitu anafaa muulize. Na msichana anapojibu akisema ya kwamba mimi si kuangalia hivyo, si kuangalia magari ama si kuangalia maploti ambayo ako nazo, lakini kila ambayo Mungu aliponiunganisha naye, nafsi yake na yangu iliingiana na tukawa sawa na tukachumbiana. Ataanza kuambia kwamba mzazi ataanza kuambia kwamba hiyo unapoifanya ni ujinga, kwa sababu pesa ngapi ambayo imeharibu kwa maisha yako, pesa ngapi ambayo imeharibu kwa masomo yako, pesa ngapi ambayo imesumbukana kwa mahospitali. Sasa anaposema hivyo anamaanisha kwamba anahitaji pesa. Hahitaji mtu ambaye watakaa kwa amani, hapana, yeye anahitaji pesa. Na unapomfuatilia anaposema anahitaji pesa, hivyo vyote sasa atakuanza kuambia kwamba sasa saa hii mimi ndio nitakuchumbia mtu ambaye atakuoa. Atakuletea mzee pola pale ako na pesa, yeye angalie mzee ako na ugonjwa, yeye angalie mzee ni kitu gani kilimfanya ndiye akapata hizo pesa, yeye angalie jinsi ambayo wanapoishi watahuduma aje, kwa sababu huyu mtu ambaye anapomlazimishia ni mtu ambaye anapita miaka ya baba yake na miaka ya babu yake, lakini kwa sababu ya pesa na hiyo maisha, watu wengi ambayo wanakaa ndani, na unaposababisha hivyo, huyo mtu utamlazimisha akamchukue huyo msichana, atakubali akachukuliwe.
Lakini mwisho lazima iko na vitu ambayo itakarimika, kwa sababu hii kuwa mtu ambaye Mungu alimuumbia pale, ulimlazimisha kwa sababu ya pesa. Hata akimfanya aje, hata ukimpata amemkata sehemu za siri, isikuwe atukaanze kulia. Hapana, hiyo ilikuwa wewe ndio ulimlazimisha. Lakini ukilijua ya kwamba Kristo anapounganisha mtu wake na anapounganisha mtu akasema ya kwamba watatoka kwa familia ya kwao na wakuje, atatoka msichana atatoka kwao na mwanaume atoke kwao, na wakaungana wakawa mwili mmoja na wakaweza kusimama na kazi ya Mungu. Hivyo hukuangalia, wewe uliangalia pesa, na ulipoangalia pesa hizo zitamfanya atakata hata matiti, itamfanya hata atawawa, itamfanya atafanyia vitu vyote kwa sababu ulimlazimisha. Lakini kila ambaye nakusihi, usichukue nafsi yako ukauza kwa pesa, tukaweza kuchukua ya kujua ya kwamba nafsi zetu Mungu anazihitaji, na tukaweza kupenduka tukamrudie, na itakuwa vyema. Lakini siku hizi watu walimkataa Kristo, wengine wakachukua watoto wao wakasema ya kwamba watoto hapana, pole pole, pole pole tu ni mimi nikuwe na mali. Anachukua mtoto anapeleka pale kwa shetani, naye baadaye watoto wanapoisha wanamwambia enda kwa jirani. Majirani wanapoisha wanaambia saa hii tumekuja wewe mwenyewe, kwa sababu ile kitu ambayo iko ndani yake ni kitu ya kutaka vitu, lakini akalijua ya kwamba hizi vitu ambazo tunapoziona zitakuwepo na zitaisha. Usije ukaniambia ya kwamba wewe ndio umekuwa wa kwanza kuwa kwa hii mtaa. Usije ukaniambia ya kwamba wewe ndio wa kwanza kuwa hapa mahali. Tuko na watu ambao walianzilisha na wako wapi? Kama utakosa kujiuliza hivyo, ndio utakaa na hiyo ujinga na utaishi hivyo, na Mungu atakuachilia na shetani atakuchukua. Na mimi nimekuja kusikia leo ukaweze kukubali Kristo akaweza kusaidia na itakuwa vyema, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye atakusaidia isipokuwa Kristo. Hata kwa makanisa tuko na baadhi ambaye ya mapastors ambaye Mungu aliwaita, lakini wakafika mahali wakasema ya kwamba wamechoka na mambo ya Mungu. Unapata pasa ambaye Mungu alimuita ni sawa, lakini kwa sababu ya msukumo ya watu alifika mahali akasema ya kwamba hii kazi imenichokesha, na kuanzia sasa inataka mili fulani ambaye kaweza kunisaidia. Na hiyo mili ambayo anataka kusaidika ni ya kwamba akaweza kuchukua na mkondo mwingine. Anapochukua mkondo mwingine, si ati mkondo mwingine anachukua ameenda kwa kiwango ya Kristo, hapana. Mkondo ambaye amechukua ya kwamba akaweza kuona mbele, akaweza kujulikana kwa TV, akaweza kujulikana ane kila pahali. Sasa hiyo mkondo ambaye amechukua ni ya kwamba ataanza kuulizia watu, je, wewe ambaye uliofanikiwa ulifanya aje? Na anapokutana na huyo naye pasa ambaye aliyejiita pia, naye pia atakwambia kwamba mimi nimefanikiwa kwa njia hii na hii, na ataanza kukueleza kwamba kila ambaye anakusaidia, tuko na mtu fulani ambaye ako na kitu atakusaidia, ndio utaona kila kitu itanawiri. Anapokuambia hivyo, wewe uliitwa na Mungu, unaanza kusema ya kwamba kuanzia sasa wacha ninamfuata huyu ndugu nione. Unapofuatilia hivyo, unaachana na kazi ya Mungu. Ushaingia kwa waganga, ushaingia mahali penye ambayo wewe mtu amekueleza. Hizo vitu zote utaifanya, baadaye utakuwa umeacha kazi ya Mungu. Utaenda pale utaitisha mtoto, utaenda pale utaitisha bibi yako, utaenda pale utaitisha bwana yako, utaenda pale utaitisha mtu yoyote pale, kwa sababu ya kwamba lengo ambayo Mungu alikuitia ulikataa, na ukaona msukumo ya watu ikaanza kusukuma ndani yako. Na kile ambaye nimekuja nikueleze, Kristo akaweza kusaidia, kwa sababu hivi vyote vinakuja kwa ajili mbili ambayo tunapoteza nafsi zetu kwa sababu ya msukumo. Lakini unapokubali hivyo, baadaye unaanza kutawaliwa na shetani, na hiyo matendo inaingia mpaka inatembea kwa makanisa. Unapata mtu ambaye alikuwa amesema amesimama, siku hizi amebadilisha hata kuomba, siku hizi hata amebadilisha hata kuongea. Kama alikuwa anaongelesha watu Na kuangalia kukuja kwa Yesu na kutoka kwa dhambi. Siku hizi hata anakubali watu wanapokuja kwa kanisa wakiwa uchi, ndio anawasifu akisema ya kwamba umevaa vizuri. Watu wakikuja wanaonyesha mapacha yao, anasema ya kwamba huyu mtu amevaa vizuri. Yaani watu ambayo wanapotembea wanaonyesha matatu ambayo wako nazo, aweza akamwambia tatu ni mbaya, hii anasifu tena anasema tu ni nzuri, kwa sababu kila ambaye siku hizi imepandwa ndani yake ni ya shetani. Aliuza nafsi yake kwa shetani. Lakini mimi nimekuja nikueleze kwa siku ya leo, Yesu Kristo akaweza kusaidia, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye atakusaidia. Na hiyo msalaba unapoibeba, Mungu ataweza kusimamisha na atakutia nguvu. Lakini siku hizi watu walikataa msalaba, wakaona msalaba ambayo wanafaa kubeba ni msalaba ya mbao, msalaba ambayo wanafaa kubeba ni msalaba ya chuma, ambayo wanapoona wakitembea nayo kwa shingo wakisema ya kwamba Mungu ako pale. Pana ile msalaba inazungumzia ni karama ya Mwenyezi Mungu ambaye aliyoweka ndani, lengo ambaye aliyoweka ndani lako, hiyo ndio ile msalaba ambaye inazungumzia. Kama alikwambia ya kwamba ukaende ukahubiri, ukaambia watu ambayo wako kwa dhambi wakaweza kutoka kwa dhambi, hiyo ndio msalaba ambayo nakuja nikueleze, kwa sababu usije ukaangalia ukisema ya kwamba hii ni msalaba ambayo tulizungumziwa ni msalaba ya mbao. Mara ngapi ambayo watu wako na msalaba ya mbao lakini wako kwa dhambi? Mara ngapi ambayo watu kwa msalaba lakini wanaenda kusinzi? Mara ngapi watu ambayo wanaenda kuna msalaba ya mbao lakini wako na vita ambayo wamejiwekea, wako na fitina. Kila ambaye nakwambia ukawe na msalaba ambayo ukabebe msalaba ya Mwenyezi Mungu, ukabebe karama yake, na itakuwa vyema. Usipoteze nafsi yako kwa sababu ya vitu. Siku hizi hata nafsi ya watu ilipotelea kwa kazi zao. Unapata ndugu alikuwa mwombaji, alikuwa anaingiaga kwa makanisa, alikuwanga anaomba vizuri sana, ni mtu ambaye alikuwa anaheshimu Mungu. Lakini siku hizi ukimfuatilia, kile ambayo kimemkula ni kazi. Ameamua kazi yake anaiabudu, ameamua kila sande, hata sande aweza kuonekana kanisa. Ukimpigia simu useme ndugu uko wapi, mbona siku hizi uende kanisa? Anakuambia kwamba siku hizi imeshikana, nafsi yake imepotelea kwa biashara, na sio biashara hiyo biashara ambayo aweza akakumbuka Mungu alimpea kwa sababu akaweza kuchukua pale hiyo biashara ikaweza kumsaidia kwa familia yake na ikaweza kumsaidia hata kwa huduma ambayo ako naye. Lakini aliona ya kwamba kumbe anafaa kuabudu biashara, na akaona mwenye ambaye mlipea hiyo biashara ni mjinga. Hapo ndo napata watumishi wa Mungu tumekosea. Lakini mimi nimekuja nikueleze, usije ukapoteza nafsi yako kwa vitu vyenye ambayo unapoviona. Usije ukapoteza nafsi yako kwa biashara, usije ukapoteza nafsi yako kwa mambo ya marembo. Mara ngapi ambayo tuko na watumishi wa Mungu ambayo wanasema ya kwamba wameitwa na Mungu, lakini nafika mahali wanaanza kufanya vitu ambayo wenyewe vile wanajua, wanaanza kufanya vitu kulingana na masomo yao. Lakini mimi nimekuja nikueleza ya kwamba Kristo akaweza kusaidia na akaweza kusimamisha, kwa sababu sisi wote hakuna mwenye ambaye alikuwa mtakatifu, hakuna mwenye ambaye alitoka mbinguni akaanguka mahali hapa. Tulizaliwa kwa dhambi, na hiyo dhambi ambayo inatolewa na Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu. Lakini siku hizi watu walimkataa Yesu, wakamkubali watu wakatembea na Maria, wengine wakasema tukatembee na Muhammad, wengine wakasema waje tukatembee na Buddha, wengine wakasema waje tutembee na Jehovah Wanyonyi, wengine wakasema waje wakajiwekea miungu zao ambayo kila ambayo wanajua. Lakini mimi nimekuja nikueleze Kristo peke yake ndiye ambaye atakusaidia. Hapo ndio unapomkubali na itakuwa vyema. Hata nami pia nilikuwa kwa dhambi, hata nami pia nilikuwa na imeishiwa, lakini nilipokubali Kristo aliweza kuniongoza na nikamkubali. Lakini siku hizi watu wanapoteza nafsi zao kwa sababu ya vitu, wanapoteza nafsi yao kwa sababu vile ambayo ya msukumo. Lakini Kristo ataweza kusaidia na itakuwa vyema. Mara ngapi hata kwa manyumba unapata ambayo mzazi alikuwa mzuri, mzazi alikuwa anaongea na watoto wake, mzazi alikuwa anakaa na watoto wake kwa amani, lakini alifika mbali kwa sababu ya msukumo mahali penye ambayo anaenda kufanya kazi, na akaona ya kwamba tuko na mshawishi fulani, Mwingine akamwambia ya kwamba nami pia kulingana vile ambayo niko mimi nishajenga, mimi saa hii kupitia kwa hii mimi nishafanya hivi, mimi kupitia kwa hii niko na maploti. Kile anaposikia hivyo akaanza kusema ya kwamba nata nami pia naona nikichelewa. Akaanza kuzungumziwa na huyo mtu, ndio alifanya aje ndio kafaulu, na sisi wote tunakwanga hapa. Ndio akaanza kueleza ya kwamba mimi niko na mtu ambaye ananitia nguvu, na anapokuwa anipeka kitu nikitembea nako hako kitu kananipea morali na kananisaidia, na hata makasoma na kwangu hata kila kitu ananisaidia, ina biashara yangu inanawiri. Anaanza kuzungumziwa hivyo, huyo ni mzazi. Anaanza kusema ya kwamba wacha nikaone, wacha nikaenda pale kwa nyumba nao pia nione, na kesho nitakuja kwako nao pia unipeleke pale. Anapokuja pale, huyo atampeleka kwa mganga. Na huyo mganga anapompeleka pale, kama ulikuja alikuwa na upendo na watoto wake, kitu ambaye ataangalia ndani yake atakwambia kwamba mimi ile sharti ambayo nakupea kuanzia sasa, usije ukaishi na familia yako karibu, usije ukakubaliana na familia yako chochote ambayo wanapokuambia. Yaani anakutenganisha na familia yako kwa sababu anaona kila ambaye kiko mbele yako wewe unapendana na familia yako. Alipoangalia hivyo, wewe unaanza kutengana na familia, unaanza kutukana familia, unaanza kulewa mtu ambaye alikuwa mzuri, unaanza kusema ya kwamba kuanzia sasa nikalijua hata sikewazaa. Yaani unaanza kuchukia watoto wako na unaanza kuchukia bibi yako kwa sababu ile sharti ambayo ulipewa na mganga. Na alikupea hivyo kwa sababu shetani anafurahia akiona mfuruko zote zikiwa mahali, akiona watu wakivurukana na watu wakikombana, watu wakizozania, hiyo ndio shetani anafurahia. Lakini we mwenyewe ambaye hukuridhika na kile ambaye Mungu alikupea na hukuridhika na kazi ambayo ulipewa, ukakubali mashawishi ya marafiki, na huyo rafiki hukuchunguza ni njia gani ambayo anakutajia, ni kitu gani ambayo anataka kwa familia yako, kumbe anataka nao pia ukaweza kuangamia kama yeye. Lakini mimi nimekuja nikueleza kwamba wazazi tukawe watu ambayo kuvumilia na familia zetu, na tukawe na upendo kwa familia zetu, na itakuwa vyema. Na hivyo vyote vinakuja kwa sababu tunapomkataa Kristo na shetani akaingilia ndani, lazima hizo mifuko zitakuwa ndani. Mara ngapi ambayo unapata watu mpaka wanakufa kwa manyumba? Mara ngapi watu mpaka wanajiwekea vitanzi wakijiua kwa sababu ya kwamba wamemkataa Kristo. Lakini akikubali Kristo, hiyo nafsi yake akaipoteza ikienda kwa shetani. Lakini akikubali Kristo akaweza kusaidiwa na ikakuwa vyema, kwa sababu vile ambavyo tunapoishi hivi, tuko na mwenye ambaye anakubali nafsi yake ikiangamia, na tuko na mwenye ambaye akaweza akakubali nafsi yake ikiangamia. Yesu akasema ya kwamba aweza akafurahia na mtenda dhambi akiangamia kwa dhambi, kwa sababu anataka mtu wa kila mtu akufe akiwa kwa utakatifu. Lakini vile Yesu akisema hivyo, aweza akakubali mtu mtenda dhambi akikufa kwa dhambi, anaona huzuni. Lakini tuko na mwenye anaona furaha akiona mtu akikufa kwa dhambi ni shetani. Lakini hii yote itakuja kwa sababu kama utamkubali Kristo, usije ukakufia kwa dhambi. Lakini sisi tunamkataa, tunataka tukaongozwe na vitu, na hivi vyote vinakuja kwa sababu tumemkataa Mwenyezi Mungu ambaye ni tumemkataa karama zake ambaye aliweka ndani zetu, tumemkataa msalaba ambaye aliyetuwekea, tumekataa kazi ambayo aliyetupea. Tunataka sisi wenyewe tukajiongoze, tunataka sisi wenyewe tukafanye kulingana vile ambayo tumesoma, tunataka tufanye vitu ambayo kulingana vile ambayo tunajua. Hizo ndio vitu zinafanya watu wengi wanasambaratika na watu wanaacha wokovu. Lakini kwa siku ya leo Kristo ataweza kusaidia, kwa sababu Kristo peke yake ndiye ataweza kusimamisha. Unapomkubali akaweza kuongoza, itakuwa vyema. Kupoteza nafsi imekuwa mara mingi, imekuwa kila pahali, hata kwa mashule, hata kwa misikiti, hata kwa makanisa. Lakini Kristo akaweza kusaidia, kwa sababu ya kwamba Kristo anapenda nafsi yetu, anapenda njia zetu zikipenduka na tukaenda mbinguni. Lakini watu ambayo wamemkataa Kristo wanafurahia ya kwamba akiona Nafsi yake ikiangamia, akiona nafsi yako imehangaika, inaanza kutafuta vitu ambayo kunywa damu ya watu, unaanza kutafuta kufanya vile ambayo unajua, unaanza kutukana watu kwa barabara, unaanza kuwa kama wazimu, unaanza kufanya vitu kulingana vile ambayo unaongozwa. Hizo ndio vitu zimekuja tukapoteza watu, lakini Yesu Kristo peke yake ndiye ataweza kusaidia ndugu wala dada, kwa sababu ya kwamba sisi tuweze tukajiezea, tuweze tukasimama na nguvu zetu, tuweze tukafanya vile ambayo tunajua, tuweze tukasimama na masomo yetu. Mara ngapi unapata mtu ambaye amesoma lakini masomo yake iweze kumsaidia? Mara ngapi ambayo tunapata watu wajasoma, hajasoma lakini anasaidia mwenye amesoma. Na hiyo yote inakuja kwa sababu ule ambaye hajasoma amemkubali Kristo, na ule ambaye amesoma naye pia amekubali masomo yake kama mwongozi. Na hivyo ndio vitu vinakuwa tofauti na mambo ya Mungu. Mungu anapoangalia wewe unaweka certificate mbele. Mungu anapoangalia anaona ya kwamba wewe umeweka ambayo biashara mbele. Mungu anapoangalia anaona kitu ambayo umeweka mbele, yani umeweka vitu mbele kando na yeye. Ndio anataka kuaibisha kile ambayo umeweka mbele, Yesu kakusaidia. Mara ngapi ambayo tunapata watu wamesoma, lakini unapomwangalia, unapomfuatilia, unapomfuatilia akikuja tu hapa kwa barabara atasimama tu hapa katikati na akojoe. Na akianza akikojoa, hata watoto wakiwa pale haoni haya. Hata akiona watu aweza akaona haya. Na huyo mtu ambaye ako na madigrii, huyo mtu ambaye amesomea masomo yote ambayo ya dunia mpaka maisha, lakini kulingana vile hali ambayo iko ndani hajampokea Kristo. Lakini ukimfuatilia atakwambia kwamba wewe ni umbwa, wewe ambaye hujasoma, ama atakueleza baba yake ni governor, ama atakueleza kulingana familia yake anaijua. Lakini hivyo vyote vinafanyika kwa sababu umemkosa Kristo. Lakini ukikuwa na Kristo, ukijua ya kwamba kukojoa mahali hapa na watoto wako hapa na hata watu wako hapa ni mbaya. Ana ukikuwa na hiyo, Mungu akikusaidia ukalijua. Mara ngapi ambayo unapata watu wamesoma, hata sigara yenyewe tu wanauziwa imeandikwa pale, yani mpaka hata imewekwa jeneza pale, imewekwa hata imewekwa kama maua fulani kared, mpaka hata imeweka maandishi pale wakisema rest in peace. Na huyo mtu ambaye amesoma na hiyo hata pia anaanza kusema ya kwamba wacha nipingane, wacha kama kwa siku nafaa nivute sigara na bucket fulani ndio nikaweza kuridhika. Na huyo mtu amesoma. Lakini mtu ambaye hajasoma na amekubali Kristo ataona kitu ambaye imeandikwa pale rest in peace, inamaanisha ya kwamba ukakufa, inamaanisha uko maombolezo mbele yako. Hii kitu ambayo wameweka pale, hii maua, inamaanisha ya kwamba ni danger. Na hata huyo mtu mwenye ambaye anatengeneza akalijua ya kwamba hii ni kifo, na amekuonya pale, na wewe umesoma na uwezo ukaona hiyo. Lakini Yesu Kristo akaweza kusaidia. Hata kama hujasoma utaona ya kwamba hii ni Mungu ataweza kusimamisha. Lakini hivi vyote vinafanyika kwa sababu unamkataa. Unapokataa Kristo, lazima tuko na mwenye ambaye atakubali. Na huyo mwenye atakubali ndiye atakuonyesha ya kwamba kubishana na kunywa bia, tukibishana na kuna mapombe zote ambayo tukitembea tukisema ya kwamba tukiangalia pombe fulani kani ambayo imetokea, tukiangalia ni kitu gani ambayo imetokea, na tukibishana na kukimbizana na wanawake, tukikimbizana ani na watu, tukisema ya kwamba sisi ndio tunafaa tukijulikana. Baadaye uwezo ukajua ya kwamba hivi vitu vyote unapoifanya viko na madhara yake. Ukikimbizana na wanawake na wanaume iko na madhara yake. Ukikimbizana pombe iko na madhara yake. Ukikimbizana na sigara iko na madhara yake. Hivi vyote tunapoviangalia, Yesu ataweza kusaidia na itakuwa vyema, kwa sababu tuweze tukajua na macho yetu, tuweze tukajua jinsi ambayo tunapovijua. Lakini Kristo unapokubali nafsi yake kuwa kwake, utajua ya kwamba hii ni mbaya. Kutembelea watu uchi ni mbaya. Kuonyesha watu matiti yako ni mbaya. Kuonyesha vile nguo zile ambayo unapotembea nazo kwa barabara ni nguo zile ambazo unapokaa nayo kwa kitanda yako, unapokuwa nayo kwa rumu yako, hiyo ndio utajua ni mbaya. Lakini kama unamkosa Kristo utaona ni mzuri. Ile nguo ambayo unafaa kuvaa kwa nyumba, ukionyesha bwana yako vile ambayo uchi yako, utakuwa nayo ukitembea ukionyesha watu mbele ya watu, na hiyo utaona uko sawa. Na ile ambayo unafaa kukaa nayo kwa Ile ambayo unafaa kukuwa naye pale kwa rumu yako ndio ile ambayo unatembea nayo huko nje, na ile ambayo unafaa kuwa naye nje ndio ile ambayo unakuwa nayo kwa kitu. Yaani unafanya vitu vice versa. Kila ambayo unafaa kuwa pale ndio kila ambayo unafaa kutembea nayo hapa nje. Lakini Yesu akaweza kusaidia ukaweze kuelewa ya kwamba hivi vyote tunavifanya kwa sababu tunampoteza Kristo, tunamkosa Kristo. Na unapokuwa na Kristo ndani yako, ataweza kuonyesha ya kwamba hivi vyote tunavyofanya vitakuelekeza jehanamu. Lakini unapomkosa utasema ya kwamba nafanya hivi kwa sababu ya masomo yako, kwa sababu hata najulikana na serikali, kwa sababu hata najulikana na mapastors, hata mimi najulikana na watu maosiesi wote. Yaani unafanya hivyo vitu kwa sababu ya kiburi fulani, lakini ukimkubali Yesu ataweza kusimamisha na itakuwa vyema. Sisi wote tulikuwa kwa dhambi, hakuna mwenye ambaye alikuwa mtakatifu, lakini tulipomkubali Kristo akaweza kusaidia na ikawa vyema. Kwa hivyo kila ambayo umesikia ni wewe ndio unajua mara ngapi ambayo umepoteza nafsi yako kwa sababu ya vitu, mara ngapi ambayo umepoteza nafsi yako kwa sababu ya marafiki. Ulikuwa umeokoka, lakini siku ambayo rafiki ambaye alikuwa kuja akakwambia ya kwamba kumbe uliachana pombe, ndio maana umesota. Sasa akikwambia hivyo unasema na ni ukweli, kila ambayo naongea ni ukweli, unaweza ukanipea hata kanusu nikunywe. Ana unaanza kuingia tena kwa hiyo mambo ya ulevi na ulikuwa umetoka ndani. Na hivyo vyote vinafanyika kwa sababu ya marafiki, inafanyika kwa sababu ya wazazi. Mzazi anapokuja ya kwamba ukisema ya kwamba hata mimi baba nimeokoka, kuanzia sasa nimempokea Yesu Kristo, na yeye atakuuliza na dini yetu umeachia nani? Anapokuuliza dini yetu umeachia nani, unaanza kubabaika, unaanza kutishika, unaanza kutingishika, ukisema ya kwamba sasa na ukweli na kulingana vile ambayo ameniambia dini yetu imeachia nani. Na hiyo dini ambayo anapokueleza ni dini umekaa kwa muda na hakuna siku ambayo umeambua dhambi ambayo ilikuwa ndani, na umemkubali Kristo, amekueleza ya kwamba kufanya uzinzi ni mbaya, kufanya usherati ni mbaya, masengenyo na mabishano na mambo ya betting yote ni mbaya, mambo yote ambayo ya kupigana ni mbaya. Lakini hiyo dini umekaa ndani na hujai okoka, hujai saidiwa, na umekubali leo Kristo amekusaidia tena. Mzazi akikwambia hivyo unasema ya kwamba ni ukweli, nimeacha dini yetu, waje tukarudi pale. Unarudi pale kwa sababu ya wazazi. Mara ngapi ambayo hata mapastors, baadhi ya mapastors ambayo walijiita wako na manufaa kwa ajili ya kuangamiza watu, hawako na manufaa kwa ajili ya kusaidia watu wakaweza kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Atakuja kueleza ya kwamba ndugu, siku hizi mbona ukujangi kanisa? Utaanza kusema ya kwamba siku hizi nilibadilika, nimekutana na Yesu, imefunuliwa na yuko mahali fulani. Atakwambia umetoka kwa hii kanisa, utalaaniwa. Akikuongelesha tu kulaaniwa, utaanza kusema tu ya kwamba mimi sasa hivi kulingana vile pasta amesema nitalaaniwa, na ikisemekana tukasikie wachungaji wetu. Na hiyo yote, huyo mchungaji ambaye anazungumza, sio wachungaji ni wazuri kueleza, lakini huyu alijiita kwa ajili kwa hiyo kazi ya kuangamiza watu. Lakini tuko na wachungaji ambayo wataweza kuambia ukaweze kurudi kwake, ukaweza kuachana na hiyo dhambi, wakaweza kuhimiza, wakikupea courage ya kwamba kama umechukua hiyo mkondo, simama. Huyo ndio mchungaji ambaye Mungu anafaa kutumie na akaweza kusimamisha, na itakuwa vyema. Kwa hivyo usije ukaangamia kupitia kwa hao watu. Simama na Kristo na itakuwa vyema. Wacha tukaweze kuamini.